Ahlani wasahlani wa marhaba, habari za wakati huu mtazamaji wa Mashesho TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Heri ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya popote pale ulipo duniani, ulipo Tanzania, na kutakia heri ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Tukaweza kusherehekea vyema, tukaweza kusherehekea kwa amani zaidi, huku tukiwa kwenye mazingira ambayo ni salama zaidi mwishoni mwa mwaka. Tunafahamu kunakuwa na mambo mengi sana kuelekea kufunga mwaka huu, basi hakikisha unaitunza amani, hakikisha unaitunza afya ili kusudi mwaka 2024 ukaweze kuanza kwa furaha na amani zaidi. Usio bana, karibu. Kama bado hujaungana na sisi, basi nikwambie tu uko sehemu salama kabisa, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu, kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunaipiga hapa, basi tusikuache hata hatua moja. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, ikiwa ni Disemba 25 mwaka 2023. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kuweza kuchambua habari mbalimbali za magazeti ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na zimeweza kupewa nafasi kwenye ule ukurasa wa mbele ama front page, ukurasa muhimu kabisa kwa sababu ndio ukurasa ambao unaonesha. Kwa hiyo mtu akiona anajua kuna habari fan leo, kwa hivyo zinapewa nafasi zaidi hapo. Mkononi nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti likipambwa zaidi na picha za Simba na Yanga tu, na huku likisomeka linasema Benchika pitisha wawili Simba, Phiri avuruga mabosi Yanga ikitajwa. Benchika apitisha wawili Simba, Phiri avuruga mabosi Tanga, Yanga ikitajwa kumsajili Moses Phiri. Sijui itakuwaje, lakini tutaendelea kuwepo kwa ajili ya kukupasha habari na kusikia yale mengi ambayo yanaendelea kutajwa. Lakini Aziz Ki sasa anataka nini? Asema hakuna namna, kipa Nigeria amvulia kofia. Lakini pia Gamondi tulicheza kibingwa ila da ndo hivyo tena. Anasema makipa Azam Majanga, Manchester United hali tete. Anasema Wilda apigwa Joshua Shinda, Chama mwisho wa enzi. Clatous Chota Chama ambaye anatajwa kuondoka ama kutimuka ndani ya Simba Sport Clubs. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti leo hii Disemba 25. Kamata nakala yako ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Gazeti la Tanzania Yetu michezo na burudani linasema Mbappe agoma kuondoka PSG. Mbappe agoma kuondoka PSG. Barcelona kumbakisha Joao Felix. Huyu ni Kylian Mbappe, mchezaji wa PSG ambaye kama unakumbuka kipindi fulani aliingia kwenye mgogoro akigoma kuondoka PSG, kuuzwa wala kufanya nini, akihitaji acheze PSG mpaka pale mkataba wake utapoisha, alafu aondoke kama free agency, yani aondoke bila kupingwa, bila kuuzwa na vitu kama hivyo. Na alikuwa akitajwa PSG wao binafsi walihitaji kwenda kumuuza kule Uarabuni, lakini yeye hataki, anahitaji kwenda kucheza Uhispania huko, maybe Barcelona na vitu kama hivyo. Kwa hivyo bado kuna hako kamgogoro, Mbappe hajataka kabisa kuuzwa, anacheza mpira na akisubiri mkataba wake uweze kumalizika ili kusudi aweze kuondoka akiwa free pale PSG. Lakini PSG hawataki Mbappe aondoke akiwa free, wanahitaji kumuuza ili kusudi angalau waweze kurudisha sehemu ya gharama ambazo walizitumia au wanazitumia kwa ajili ya kumlipa. Hilo ni gazeti la Tanzania Yetu michezo na burudani likiandika hayo. Yes, nalipa kisogo na kamata gazeti la Nipashe michezo na burudani linasema Benchika ataka maboresho makini. Benchika ataka maboresho makini. Maboresho aina gani hayo? Yes, lakini ni kwa ajili ya kuweka kikosi sawa, kuongeza wachezaji ambao wanahitajika zaidi ndani ya timu. Huyu anasema nini? Huyu anasema Gamondi au kubali muziki Tabora United. Gamondi au kubali muziki Tabora United. Ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans huyu, baada ya kucheza na Tabora United pale jijini Dodoma. Yes, nafikiri mziki wa Tabora aliyokubali na kusema hii ni timu bora kwa namna ambavyo imeleta ushindani kwa Dar es Salaam Young Africans. Hilo ni gazeti la Nipashe michezo. Gazeti la Uhuru kweli daima lenyewe linasema Simba kinyonge Christmas 2023.
Simba kinyonge Christmas 2023 kimeonyesha hapa Akapombe pamoja na ngoma. Lakini 25 Tanzania bara kambini kuivaa Zanzibar Heroes. 25 Tanzania bara kambini kuivaa Zanzibar Heroes. Lakini idadi ya mabao iliyofungana Simba KMC katika mechi ligi kuu Tanzania bara ni hii hapo. Unaweza ukapata nakala ya gazeti hili la Uhuru kweli daima na ukasoma zaidi yale ambayo yameweza kuandikwa kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema mama alivyookoa watoto 11 maporomoko Hanang. Ni simulizi ya mama alivyookoa watoto 11 maporomoko Hanang. Lakini pia habari nyingine inasema kiwanda cha kusarifu dagaa, kiwanda cha kusarifu dagaa kuinua uchumi wa Zanzibari. Wapinzani Kongo kuandamana kupinga uchaguzi. Lakini pia ajali ilivyoua wanane Kibondo. Ripoti maalum kutoka Neema hadi kubahatisha. Michezo, Gamondi akubali muziki wa Tabora United. Yes, tunalipa kisogo gazeti hilo la Nipashe, tunakamata gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi likiwa limesheheni habari mbalimbali linasema ufaulu kwa wafamasia bado mfupa mgumu, lakini watu wawili wafa maji wanane kwenye ajali. Shughuli gani wafanya watoto waliofeli la saba? Lakini kanisa kupeleka mgogoro wa ardhi kwa Rais Samia. Sherehe ziwe za kutafakari. Lakini maeneo salama ya kutembelea leo Krismasi. Wizara ya onya dawa Panado kutumika kupika utumbo. Watu wengine wamekuwa wakitumia dawa aina ya Panado kwa ajili ya kuweka kwenye utumbo kulainisha mapisha ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa. Gazeti la Tanzania Yetu fahari ya Watanzania linasema Makonda akutana na Askofu Anglikana, lakini neema ya misaada yaendelea Hanang. Kinana ataka mkazo wa elimu ya ufundi. LATRA mawakala andikeni taarifa kamili za abiria. Hili ni gazeti la Tanzania Yetu fahari ya Watanzania likiandika hayo. Unaweza kupata nakala yako ukasoma zaidi yale yaliyoandikwa ndani. Lakini gazeti la Uhuru kweli daima linasema Kinana ashusha nondo za uchumi. Krismasi ulinzi kila kona nchini. 1292 wathibitishwa kuathirika Hanang. Lakini korti yalizia kifungo cha maisha aliyemlawiti mtoto. Rais Dr. Samia awatahadharisha madereva sikukuu. Sagini avutiwa na kasi ya maendeleo. Hilo ni gazeti la Uhuru mtazamaji. Lakini gazeti la Jamvi la Habari likiwa na picha za Krismasi hapa likipambwa vizuri kabisa, linasema heri ya Krismasi. Uongozi wa gazeti la Jamvi la Habari unawatakia heri na fanaka katika kumbukizi ya siku kuu ya Noeli. Yes, ndo habari ambayo imepewa nafasi zaidi kwenye kurasa za mbele kabisa hapa, meli ya Krismasi, maua ya Krismasi, fasa Krismasi na hakuna habari nyingine zaidi. Yes, hii ni kubwa sana, nimeipenda hata mimi binafsi. Asante, uwe na wakati mwema. Hii ni Mashwishwi TV na mimi pia kwa kumaliza na kutakia heri ya Krismasi na mwaka mpya. Tukasherehekee vyema sikukuu hii ya Noeli. Asante, uwe na wakati mwema.